Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tupo katika kuelezana faida ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Muharram, hasa siku ya Ashura. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe siku hiyo ili tuweze kufunga siku ya Ashura. Leo insha Allah nitakupa dua hii. Dua hii utaisoma siku ya Ashura. Ikifika siku ya Ashura, basi utasoma dua hii. Chukua peni na karatasi, andika. Narudia tena, chukua peni na karatasi, andika dua hii nitakayokusomea hapa. Ikifika siku ya Ashura, basi soma dua hii insha Allah, utapata fadhila kubwa sana. Siku ya Ashura ikifika, soma dua hii, utapata fadhila kubwa sana na utapata ubora mkubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inasema hasbiyallahu. Chukua peni na karatasi. Dua inasema hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. 70 mara utaisoma dua hii mara 70. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir, utaisoma dua hii mara 70 siku ya Ashura. Ukimaliza kusoma dua hii mara 70, soma dua hii sawa mara moja tu. Subhanallahi mil almizani wa muntaha alilmi wa mablagha ar-ridha wa zinata al-arshi la maljaa wala manjaa min Allahi illa ilayhi. Subhanallah adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimati llahi tammati kulliha as'aluka as-salamata birahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utasoma dua hiyo, wa huwa hasbiyallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii utaisoma mara moja. Ukimaliza kusoma dua hiyo, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, na utamswalia Mtume Muhammad mara 7. Sawa. Ukishafanya hivyo, thumma taqra'u al-ikhlas 1000 mara, kisha utaisoma suratul Ikhlas qul huwallahu ahad mara 1000 wa ayatul kursi ma'a al-basmalati, na utasoma ayatul kursi, utaanza kusoma bismillahi mara 360. Ayatul kursi mara mia Ikhlas mara 1000, ayatul kursi mara 360, unaanza na bismillahi. Ukifanya hivyo siku ya Ashura, basi utapata fadhila kubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya katika ulimwengu tangu unazaliwa mpaka hapo ulipo. Inshallah, fanya hivyo, nenda kaisome dua hii katika siku ya Ashura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na atakusamehe madhambi yako. Sina la ziada mimi isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.